Na nikushukuru kwa hilo. Hakika wewe ni mwanamke wa nguvu, na wewe ni mwanamke shujaa, na wewe ni mwanamke unayejiamini. Hujawahi kushindwa, hujawahi kufeli. Ninakushukuru sana kwa kuitikia wito huu.
Wapi makofi na vigelegele kwa
Nikukaribishe sasa uweze kuongea na hadhara hii, utuambie sisi wanawake wa Rorya nini ulichonacho na nini unatamani tukifanye ndani ya Rorya hii.
Ndugu zangu wana Rorya, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nyinyi wote mliofika hapa. Mwenyezi Mungu aliyewapa afya mkaweza kufika, kwa sababu mngekuwa mmejiandaa kwamba mnakuja kwenye huu usiku wa mwanamke, ila ukapata changamoto ya afya usingeweza kufika. Kwa naomba muungane na mimi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Naomba niishukuru kamati kwa kunifikiria mimi kati ya wanawake wengi wa mkoa huu wa Mara na kunipendekeza kuwa mgeni rasmi. Mimi naomba niwapongeze na niwashukuru kwa kunichagua mimi. Tukiwa tunasherehekea siku yetu ya wanawake duniani, tukiwa tunahitimisha usiku wa mwanamke kwenye wilaya yetu ya Rorya, naomba niwakumbushe mambo machache yafuatayo. Kwanza kabisa, naomba niwakumbushe kuhusu majukumu ya kulea watoto. Sisi ni wakina mama, tuna majukumu ya kulea watoto. Ni hazina, watoto ni viongozi wa kesho. Mimi leo mmeniita kuwa mgeni rasmi kwa sababu ya malezi ambayo wazazi wangu walinipatia. Wazazi wangu wasingenipatia malezi mazuri na nikaweza kujitambua, yawezekana leo nisingekuwa hapa, ningekuwa mtaani. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niwaase, jukumu la kulea watoto ni jukumu la kwetu sisi wa mama na wa baba. Ndoa na iheshimiwe, ndoa na itunzwe. Ukiwa na mume wako mlinde kama unavyolinda mboni ya jicho lako. Muendelee kuheshimu zile ndoa na muendelee kuzishikilia. Usiku kama huu wa leo ni usiku mzuri sana. Watu wengi wanapata misongo ya mawazo. Hivi watu wananiuliza, mbona wewe kila saa unachangamka? Sasa naomba niwape siri ya kuchangamka. Ninachangamka kwa sababu mimi sina stress. Huwezi kunikuta nina stress. Na nikiona kama nina stress utanikuta nimesogea nimeenda pale CMG Motel. Takaa nitakutana na watu, tutabadilishana mawazo. Lakini wewe una stress, unadaiwa vikoba, unadaiwa benki, unadaiwa ile likausha damu, afu umekaa tu nyumbani haufanyi nini? Hautaki kutoka na wenzako. Mfano kama leo unajua mmeongeza siku za kuishi. Hapo vipi? Mimi natamani hii kitu iwe endelevu ili watu wengine tuendeleze, tuwe na furaha na kila siku tuendelee na maisha yetu. Ndugu zangu wana Rorya, mimi naomba niwape ujasiri. Fedha inatafutwa lakini fedha inaheshimiwa. Ndugu zangu, usiogope, usione aibu. Unapopata changamoto usijifiche, pambana ili utoke kwenye changamoto, uendelee, usonge mbele. Ukipata changamoto ukijificha ndani ya nyumba, maana yake ni kwamba hiyo changamoto hautaweza kuitatua mpaka siku unaingia kaburini. Kwa mimi niwapongeze ndugu zangu watu wa Rorya, Tarime, hii ni kanda maalum, si ndio? Ndugu zangu niwapongeze kwa kukaa na kufikiria hili jambo. Hili jambo ni la msingi sana. Tunapokutana hapa tutengeneze network. Kuna watu wamekaa meza moja, lakini mpaka wataondoka hajui jina la mtu aliyekaa naye. Siri kubwa ya mafanikio ni kutengeneza network. Muulize jirani yako, unaitwa nani, unafanya shughuli gani, atakwambia. Inawezekana wewe unauza vyombo, mwenzako uliyekaa naye ni mama ntilie. Ukimwambia wewe unauza vyombo, kesho atakuwa mteja wako. Network ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya utafutaji. Wanawake tushajitambua. Kuna ambaye hajajitambua mpaka leo? Tushajitambua kwamba adui wa mwanamke sio mwanamke, Adui wa mwanamke ni mwanaume anayemzuia mwanamke kutoka kwenda kufanya kazi. Hapo vipi? Sisi tunaomba watupe tu nafasi tufanye kazi. Wanawake wengi wanabaki wajane, hawajui waanzie wapi, kwa sababu kuna wanaume wao ambao walikuwa na maisha mazuri hawakuwashirikisha namna ya kutafuta hizo fedha. Kwa ndugu zangu, mimi ni wasihi ndugu zangu wanawake, tuendelee kuwaheshimu wanaume zetu, lakini pia tuendelee kuungana nao na kufanya maisha yetu. Nitakuwa sijatenda haki kama nitaishusha hii maiki bila kuwakumbusha ndugu zangu wanawake kujiunga kwenye vikundi. Tuna fedha za Mama Samia pale ambazo zinapatikana halmashauri, lakini CRDB wametupa fursa hapa. Kuliko kudhulumiana vile vihela vya mtaani, ni bora upeleke ile 50,000 kwenye akaunti ya Malkia. Naomba tu akina mama tucheze michezo ya vikundi vyetu, lakini tuwekeze fedha sehemu ambazo ni salama.